Za Bunge toleo la 2023, Mheshimiwa Mpina aliomba mjadala uliokuwa ukiendelea uahirishwe ili kujadili jambo ambalo alisema ni kubwa na la dharura. Mheshimiwa Mpina alieleza kuwa jambo hilo linahusu serikali kutowasilisha majibu ya taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG kwa mujibu wa sheria ya ukaguzi wa umma ya mwaka 2008. Alieleza kama ifuatavyo na nukuu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kifungu cha 38 kifungu kidogo cha pili b i na kifungu cha 38 kifungu kidogo cha 3 cha sheria ya ukaguzi wa umma namba 11 ya mwaka 2008 na marekebisho yake ya 2020 kinaitaka serikali wakati taarifa ya CAG inawekwa mezani ije sambamba na majibu ya serikali kuhusu taarifa ya CAG inayowasilishwa bungeni kwa waheshimiwa wabunge. Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini leo hii imezidi miezi miwili, serikali haijaweka mezani majibu ya hoja za mkaguzi, haijaweka mezani taarifa ya mpango kazi ya shughuli za kujibu hoja za mkaguzi, na hivyo kulifanya bunge lako kupata wakati mgumu sana katika kuisimamia serikali. Mwisho wa kunukuu. Waheshimiwa Bunge, baada ya maombi hayo, kiti yani Mheshimiwa Mwenyekiti kilitoa maelezo ya awali kwa kufafanua kuwa Mheshimiwa Mpina alitumia kanuni ambayo si sahihi wakati akiomba mwongozo wa Spika. Kiti kilieleza kuwa Mheshimiwa Mpina alitumia kanuni ya 79 wakati kanuni sahihi ya kuomba mwongozo wa Spika ni kanuni ya 76 ya kanuni za kudumu za Bunge. Aidha, ilifafanuliwa kuwa Mheshimiwa Mpina alileta hoja ya kuahirisha shughuli za Bunge ili kujadili jambo la dharura. Kanuni mahususi kuhusu jambo hilo ni kanuni ya 54. Pamoja na maelezo hayo, kiti kilielekeza kuwa mwongozo kuhusu jambo hilo utatolewa baadaye. Waheshimiwa Wabunge, Mheshimiwa Mpina aliomba mwongozo wa Spika kwa kanuni ya 79 badala ya kanuni ya 76. Aidha, alitaka kutumia kanuni hiyo kutoa hoja ili shughuli za Bunge ziahirishwe ili kujadili jambo la dharura kwa jambo ambalo halikuwa la dharura. Vile vile, Mheshimiwa Mpina hakutumia kanuni sahihi inayosimamia masuala ya dharura ambayo ni kanuni ya 54. Hata hivyo, napenda kutoa mwongozo wangu ili kusisitiza miongozo niliyowahi kutoa siku zilizopita katika mkutano huu wa Bunge kuhusu mjadala wa taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG. Nafanya hivyo kwa sababu Mheshimiwa Mpina alipoomba mwongozo alielezea utaratibu uko kwamba utaratibu huo uko nje ya kisheria, nje ya matakwa ya kisheria. Waheshimiwa wabunge, katika kikao cha kwanza cha mkutano huu kilichofanyika tarehe 4 Aprili 2023 nilitoa ufafanuzi mrefu kuhusu jambo hili. Sehemu ya maelezo yangu yalikuwa kama ifuatavyo na nukuu: kuna mambo mawili madogo ambayo la kwanza ni hii taarifa ya CAG ambayo imepokelewa mwezi uliopita na Mheshimiwa Rais, ambapo kwa utaratibu wa sheria zetu na katiba yetu ile taarifa italetwa hapa bungeni kwa sheria ile ambayo tumetunga sisi na kwa mujibu wa katiba yetu, ile taarifa itakapoletwa hapa bungeni ndiyo inakuwa wazi kwa umma. Kwa hiyo ile taarifa haiko wazi kwa umma mpaka sasa. Waheshimiwa Bunge, siku hiyo niliendelea kueleza kama ifuatavyo. Ikishafika hapa bungeni ipelekwe kwenye kamati zetu za usimamizi. Ikishaenda kule, wale wanapata nafasi ya kupitia zile taarifa kwa kirefu na kwa undani na kuwasikiliza wale ambao zile taarifa zinahusu maeneo yao. Wakishamaliza ile kazi wanaleta hapa ndani. Wakileta hapa ndani ndio mjadala unaanza rasmi wa bunge kuijadili taarifa ya CAG. Baada ya mjadala tunaazimia sasa kama bunge tunaiambia serikali nini. Kwa hiyo huo ndio mchakato wa namna ripoti ya CAG inavyofanyiwa kazi. Haijalishi ni mambo mazito kiasi gani yaliyotajwa mle ndani, lakini utaratibu tuliojiwekea ufuatwe, lazima ufuatwe. Kwa nini ni lazima? Kwa sababu CAG ni jicho la bunge. Yeye CAG sio bunge, hafanyi maamuzi kwa niaba ya bunge. Bunge linafanya maamuzi lenyewe. Ili bunge liweze kufanya maamuzi lenyewe, lazima tufuate ule utaratibu wa kamati kushughulikia kwanza, na hayo mambo kutuletea hapa ndani ndio tunafanya maamuzi. Nadhani nimeeleweka. Mwisho wa kunukuu. Waheshimiwa wabunge, Wakati natoa maelezo hayo, taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ilikuwa haijawasilishwa bungeni. Taarifa hiyo iliwasilishwa mezani na Waziri wa Fedha na Mipango mnamo tarehe 6 Aprili 2023. Baada ya taarifa hiyo kuwasilishwa bungeni katika kikao cha sita cha mkutano huu, kwa mara nyingine nilitoa ufafanuzi zaidi kuhusu taarifa hiyo na kueleza kama ifuatavyo, na nukuu: Waheshimiwa Wabunge, baada ya hatua hiyo na kwa mujibu wa maelezo niliyoyatoa siku ya tarehe 4 Aprili 2023, taarifa hizo sasa zipo mikononi mwa Bunge na pia mikononi mwa kamati zile zinazohusu usimamizi wa fedha za umma, nazo zinajipanga kuanza kushughulikia taarifa hizo kikamilifu na kupokea majibu ya serikali kwa hoja zote, kuwaita wadau wote muhimu, kuwahoji na hatimaye kuandaa taarifa yake itakayowasilishwa bungeni mwezi Novemba 2023. Pamoja na mambo mengine, umuhimu wa mchakato huu unatokana na ukweli kwamba nchi yetu inafuata misingi ya utawala wa kisheria ambapo haki ya kusikilizwa ni moja ya vipengele vyake muhimu. Waheshimiwa Wabunge, baada ya kupokea taarifa ya kamati pamoja na maoni na mapendekezo, bunge hili katika kutekeleza jukumu la kuisimamia serikali litajadili kwa kina na hatimaye kutoka na maazimio ya bunge kuhusu hoja mbalimbali zilizowasilishwa na CAG. Maazimio hayo yatawasilishwa serikalini kwa utekelezaji, ikiwa ni pamoja na kuchukua hatua madhubuti za kisheria na kinidhamu kwa taasisi na maafisa wote watakaobainika kujihusisha na matumizi mabaya ya fedha za umma. Mwisho wa kunukuu. Waheshimiwa Wabunge, maelezo hayo yote kuhusu utaratibu huo wa kushughulikia taarifa za CAG unatokana na misingi ya kisheria tuliyoiweka. Utaratibu aliyoueleza Mheshimiwa Mpina kwamba serikali inatakiwa kuwasilisha bungeni majibu ya hoja za CAG sambamba na taarifa ya CAG sio sahihi, kwa sababu utaratibu huo tuliubadilisha mwaka 2021 kupitia sheria ya fedha, yani the Finance Act number 3 of 2021. Sheria hiyo ilifanya marekebisho ya kifungu cha 28 kifungu kidogo cha 3 cha sheria ya ukaguzi wa umma, yani the Public Audit Act Cap 419. Waheshimiwa Wabunge, baada ya marekebisho hayo, utaratibu unaotumika kwa sasa ambao ulianza kutumika kwa mara ya kwanza 2022 unamtaka waziri mwenye dhamana ya fedha kuwasilisha bungeni majibu kuhusu hoja za CAG, yani Consolidated Reports of the Responses and Action Plan of the Report of the CAG, kwenye mkutano wa bunge unaofuata baada ya kuwa CAG amewasilisha taarifa yake. Baada ya kuwa CAG amewasilisha taarifa yake. Waheshimiwa Wabunge, mabadiliko hayo ya utaratibu wa bunge kufanyia kazi taarifa za CAG ulifanyika baada ya bunge kujiridhisha kwamba upo ugumu kwa serikali kuandaa na kuwasilisha majibu ya hoja za CAG ndani ya muda mfupi taarifa za CAG zinapokuwa tayari. Hivyo bunge liliona kwamba ni vyema utaratibu huo ubadilishwe kwa kutunga sheria inayoipa serikali muda zaidi wa kutekeleza jukumu la kuandaa majibu ya hoja za CAG. Waheshimiwa Wabunge, muda uliowekwa kisheria kwa majibu ya serikali kuletwa bungeni bado haujaisha na kamati za bunge bado zinaendelea na taratibu za kushughulikia taarifa hizo. Baada ya kamati kukamilisha kazi yake, taarifa za kamati zitawasilishwa bungeni mnamo mwezi Novemba 2023 ili zipate kujadiliwa kwa kina na bunge, na mwishowe bunge litatoa maazimio kwa serikali kwa utekelezaji. Nichukue fursa hii kusisitiza kwa Mheshimiwa Mpina, wabunge wengine pamoja na Watanzania wote kwa ujumla wawe na subira wakati mchakato wa kisheria wa kushughulikia taarifa za CAG na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali unaendelea kufanyika. Mchakato huo lazima uachwe ufanyike kwa kuzingatia misingi ya sheria zetu ili haki itendeke kwa pande zote zinazohusika katika jambo hili. Waheshimiwa Wabunge, kwa maelezo hayo, swala lililowasilishwa na Mheshimiwa Mpina haliwezi kupata nafasi ya kujadiliwa kama suala la dharura na vile vile lisingeweza kupata nafasi kwa njia ya mwongozo wa Spika kwa sababu limewasilishwa kinyume na kanuni zetu na sheria yetu ambayo tunaitunga wenyewe. Kwa hiyo, Waheshimiwa Wabunge, mwongozo wa Spika kuhusu jambo hilo.